Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إننا نسألك إيمانا صادقا، ونعوذ بك من قلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ودعاء لا يسمع، والعمل لا ترفع، والصلاة لا تنفع، والصلاة لا تنفع يا رب العالمين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله واعلموا أن فوز للمتقين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Yes.
وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأحذر نفسي وإياكم من المحدثات، واعلم أن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونسأل الله سبحانه وتعالى الهدى، ونسأل الله سبحانه وتعالى الجنة، ويجنبنا من النار. اللهم آمين. إن شاء الله ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikiamkia tena nasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisheni pia kunako kipindi cha kufuatia chini Tauhid insha Allah. Na tukimwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe ukweli ukweli kuwa ni ukweli, na atupe uwezo na nguvu wa kuufuata, na tuonyeshe upotovu kuwa ni upotovu, na atupe uwezo na nguvu ya kuachana nao. Inshallah leo tutazungumzia thamarat al-iman, am matunda ya imani. Wakati uliisha tulizungumzia tafadhulu ahli al-iman, daraja za watu wenye iman, kwa kila Muislamu kujua daraja yake, na ni juu yake yeye kuweza kupigana ili aweze kuinuka kwenye daraja iliyokuwa chini na kwenda juu. Na kwa kujua daraja tatu kila Muislamu insha Allah yani aliona kama namna anaweza kupigana na kuweza kupanda, au namna kuweza kumonitor au kufuatilia imani yake na kujua ilivyo. Basi leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunazungumza matunda ya imani. Ni wakati gani utajua kwamba wewe imani yako ipo, wakati italeta matunda? Kwa sababu mti ukiupanda utajua kama mti umemea, ukileta matunda unafurahia. Sasa kwa hayo mwanzo kwanza yote, kabla ya kuzungumzia hayo, naanza na kufungua na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, wajada halawata al-iman. Mambo matatu yakiwa kwa Muislamu au kwa mtu huyo Muislamu huyo mwaminifu, basi atakuwa anaihonja na ni utamu wa imani. Yani maana yake atakuwa anaburudika na imani, atakuwa kwamba amekaa chini na ametulia na akilewazwa, akifurahia imani. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza akasema, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapenda hakuna mfano wake, anawapenda hakuna mfano wake. Malaika mara tuuliza Muislamu unapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampenda Mwenyezi Mungu na lakini haya ni maneno. Sasa je, kweli wewe unampenda kweli Mwenyezi Mungu? Utajua vipi kama unampenda Mwenyezi Mungu? Namba moja, daraja za kumpenda Mwenyezi Mungu ziko tofauti. Kuna watu wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanampenda wako na taa, Wako na kujikurubisha na wanampenda wako na kujisalimisha. Tarudi tena, kuna watu wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako na taa ambao ndio utiifu, na wako na kujikurubisha na kujisalimisha. Na kuna watu wengine wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taa, lakini hawajikurubishi. Na kuna watu wengine wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawampendi kitaa wala kujikurubisha, lakini kindini, kiulimi, yani kiulimi anasema wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa hiyo unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Muunzano ulikuwa mfupi sana, ni pale ibada ya Mwenyezi Mungu inasimamisha kila kitu. Wakati ibada inafika, basi kila kitu kinasimama. Hapo ndio unampenda Mwenyezi Mungu kwenye ibada. Kumpenda Mwenyezi Mungu kwenye utiifu, kwenye taa, ni pale amri ya Mwenyezi Mungu ikija, basi yale mambo hata kama unanufaika nayo unaachana nayo moja pale kwa pale. Hapo ndio kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa taa. Ama kumpenda Mwenyezi Mungu kwa kujikurubisha ni pale unampenda Mwenyezi Mungu, unamuonea haya kumkosea Mwenyezi Mungu, kufanya matukizo ya Mwenyezi Mungu, na hesabu kama Mwenyezi Mungu ananiona. Sasa unakuwa unajikurubisha, hautaki kutoka nje ya rehema za Mwenyezi Mungu, hutaki kutoka nje ya taa, ya unakuta hapo umekusanya. Sasa unapokusanya mambo matatu haya, hapo sasa ndio wanasema ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, yani anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakuna mfano wake. Ndio maana masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wanasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, yani naweza nikamtoa muhanga baba yangu mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Siku moja Mtume Umar radhiallahu anhu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nakupenda zaidi ya kila kitu, zaidi ya mali zangu, zaidi ya kila kitu, ila mimi tu. Abu Umar alikuwa ni mtu iko sarih. Na Mtume Muhammad akamwambia bado. Umar ndiye sasa, ya Rasulullah, nakupenda zaidi ya mali, zaidi ya kila kitu, na zaidi yangu mimi. Akasema naam. Hapo sasa imeenea. Sasa maana yake unapompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba unampenda kimaneno, kwanza unampenda, kwanza unatii amri zake, alafu pili unajikurubisha, unajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu tatu kila saa unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwa. Alafu katika hadithi akasema kitu cha pili, kwa sababu amesema matatu. Cha pili akasema alla yuhibba almar'a illa lillah, yani hampendi mtu yoyote yule isipokuwa amempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani akimpenda rafiki yake, rafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akiwa ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikiwa hakutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akifurahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani hapendi kitu au mtu isipokuwa anapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana iko hadithi yani ya kufundisha dua, unasema Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mapenzi yako, na mapenzi ambayo nitakayempenda ni mapenzi ya kunikurubisha kwenye mapenzi yako, na vile utakavyovichukua kutoka kwangu ya Allah, na kuomba basi kule kuchukua kwake hiyo ni kuzidisha mapenzi yako. Yani unakuta yani ni mapenzi ya Mwenyezi, kila kitu na kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. La yuhibbu al-mar'a illa lillah, hampendi yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu an yakraha an yauda ila al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, yani anachukia Anachukia kabisa, anachukia ukafiri, anachukia kutenda vitendo vya kafiri, kama vile anavyochukia yeye kuvugumizwa ndani ya moto, kama vile yeye anachukia kubururwa ndani ya moto, kama yeye anachukizwa kuchomwa ndani ya moto. Basi akifanya hivyo yeye mambo matatu, basi atakuwa na testi ile utamu wa imani. Sasa kwa hiyo thamaratu imani, kwanza kabla ya yote mapenzi utakuwa unayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yaani utampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakuna mfano wake. Kisha utampenda kila mtu au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha utachukia yale machukizo ya kuchukiza Mwenyezi Mungu, unayakataa kwa kama vile unavyokataa wewe kwenda kutupwa ndani ya moto. Hiyo ndio tunda la kwanza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa watu kuna watu wanajichukulia vile viungu vyao vitu vingine vingine, wanavipenda kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waaminifu basi huwa mapenzi yao ni zaidi na zaidi wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hao unakusudia, anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake hakuna mfano wake, mtoto anampenda, mtoto anakipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na anachukia kufanya machukizo kumchukiza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunda la kwanza, kwanza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pili, al-ikhlas fi al-amal. Al-ikhlas fi al-amal. Ikhlas ni nini? Ikhlas ni kuwa mkweli, ni kuwa mkweli ndani ya moyo na kwenye ulimi na kwenye vitendo. Yaani kuwa mkweli vipi? Unapozungumzia ikhlas, maana yake yeye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu peke yake ndio umemkusudia, haujakusudia mtu mwingine, haujakusudia manufaa mengine, wala hukujakusudia kuonwa na mtu, ila umekusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu gani? Kwa sababu mwaminifu sababu zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuadhibiwa, yote anajitenga mbali navyo kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani anapofanya nani ibada anaifanya, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah.
Let's drink soda.
Yani mukhlisina, yani dini hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuwa katika wale watu ambao wamejibu wito wa Mwenyezi Mungu, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie vipi sisi Waislamu, sema qul inna salati, swala zangu. Sasa sema hiyo swala zangu, ibada zangu zote. Yaani unasema wewe mwenyewe swala zangu na ibada zangu zote, unasema kwa moyo wako na ulimi wako na vitendo vyako. Wanusuki, la kujitolea kwangu, kutoa zaka kwangu, kutoa sadaka zangu, kuwasaidia watu, kutoa msaada wangu, kutoa nasaha zangu, kuwatii wazazi wangu, kuishi vizuri na jamaa zangu, yote hayo. Wa mamati, na kufa kwangu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, na maisha yangu.
Yani riziki naitafuta, naitafuta kihalali. Yani ninavyoishi na watu naishi vyema, ninavyoishi na majirani naishi nao wema. Yani mgeni akija ninamkirimu kama mtu alivyoniambia. Yani ukifanya hivyo, wa mahyaya, maisha yako yote umeset up maisha yako yote umekaa kwenye misingi ya nini? Ya Uislamu. Wa mamati, na kufa kwangu. Yani maana yake nini? Ndio pale Nabii Ibrahim alayhi salam sema ya bunayya, yeye na Yaqub waliambia wanazao, ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Au kwa ajili tafsir, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ibrahim alayhi salam, baba yetu Ibrahim alayhi salam na Yaqub walihusia watoto wao, wakamwambia wanangu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini akakupeni dini ya Kiislamu, basi msijiache kiholela, msijiache wanangu mkaja hali ya kuwa mmekufa mnakutana na Mwenyezi Mungu hamko katika hiyo dini ya Kiislamu. Au na kwa tafsiri nyingine aya Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muabudu Mola wako hatta yaatiyaka al-yaqin, mpaka pale mauti yatakapokujia. Yaqini, neno yaqini hapa maana yake mauti, ndio wa mamati lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatosha? Hapana, la sharika la. Kama vile tulisema tauhid panakuwa pa watu nafyu wa ithbat, yani vyote vinafanya lillahi rabbil alamin. Haitoshi mpaka unaongezea la sharika la, sina mshirika. Basi ukifanya ikhlas hivyo, hapo sasa sawa, hapo ni tunda la pili, ikiwa utatenda vyako vitendo hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia kwa kutuonyesha watu wanaofanya ikhlasi katika vitendo vyao. Katika sura al-Insan anasema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira inna nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akituambia katika sura al-Insan, watu wale amewasifia wanini watu wema, wanapata watenda wema wanaokopa siku ya wanaposimama watakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, siku ambapo kisirani cha Mwenyezi Mungu kitakuwa kiko dhahiri, siku ambayo hakuna siku itakuwa kisirani namna hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawalishiza watu, wayutimuna at-ta'ama, wanawalishiza chakula ala hubbihi, alha taud ila almal au taud ila Allah. Tafsiri zote mbili, yani kwa ajili ya kupenda, kwa kupenda ile mali yao wanaipenda, wana vipi wanaipenda? Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtakuwa nimetenda wema, hamtapata thawabu za wema, hamtapata malipo ya wema mliofanya, hatta tunfiqu, mpaka mtoe mimma tuhibbun, mngako yale mnaoyapenda. Sasa ala hubbihi, ma wanapolishiza wanatafuta kile chakula kizuri, anapovisha anamtafuta ile nguo nzuri, anaposaidia anasaidia kwa moyo mkunjufu vizuri, na kazi anaifanya kiprofessional. Ndio maana wanakwambia masahaba ridwanullahi alaihim, ulikuwa ukiwakuta wanafanya biashara unasema hawajui kitu kingine isipokuwa biashara. Ukiwakuta wanapigana jihadi unasema ni wanajeshi wa kupigana jihadi, hawajui kitu kingine. Ukiwakuta wanaswali unasema ni watu wa kuswali wasalihina, hawajui kitu kingine. Yaani utakavyokuta katika kazi wakiingia hemo wanaifahamu kwamba lazima kwamba ufanye nini, uperfect hiyo amali, wanajua sana. Sasa hawa watu ala hubbihi, wanapenda kile wanachokipenda, kwa sababu wanajua Mwenyezi Mungu anawaomba watu katika leo katika sura al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema oh, wenyi watu mlioamini, toweni toweni kwa vile ambavyo tumekuruzukuni na vile ambavyo inatoka ndani ya ardhi. Wala tayammamu al-khabitha, Tunfiquna, sio mtafute vile vitu vibaya vikapu vya hampendi vile. Tunfiquna fuda mnavitoa, walastum biakhirihi, wala hamwezi mkavichukua, ila an tughmidu fi, isipokuwa ukafumba macho kwa kuwachezea triko kwa kila uongo mwingi ndio mnachukua. Sio mtoe vitu namna hizo. Ndio maana ukitaka kutoa dhamiri kwanza sana, kwanza unaitazama ikhlas, kweli ninatoa kwa ajili ya nani? Kwanza unatazama ikhlas. Tukikuta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu famdhi ala barakatillah, lakini ukikuta kwa ajili nyingine, kwanza sahihisha nia yako. Na wala hubbihi, tena inakuja kwa kumpenda Mwenyezi Mungu. Na kumpenda Mwenyezi Mungu vipi? Kwa sababu unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amesema katika sura al-Baqara, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu man yasha. La ilaha illa Allah wa rahman. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi utapenda kutoa sadaka? Kwa sababu gani unapenda kutoa sadaka? Unapenda kufanya vitendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unatoa hivi, unalishiza watu kwa ajili ya kumpenda Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia mfano wa wale watu ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni mfano mtu alichukua mbegu moja akaipanda hiyo mbegu moja akaiweka ndani ya ardhi hiyo mbegu moja. Sasa hiyo mbegu ikakua, baada ya kukua ikatoa matawi saba, na kila tawi linakuwa lina punje 100. Ikaweka punje moja, lakini hiyo punje moja inaleta nini? Inaleta nini? Matawi saba, na kila tawi lina 100, maana yake mara 700. La ilaha illa Allah. Yani wewe unasaidia dala moja, yani wewe unatenda wema mmoja, yani wewe unajitolea kwa kutenda wema mmoja, au unasaidia yani kusaidia mtu mmoja, au unafanya utakachokifanya, basi Mwenyezi Mungu anakuambia ni mfano wake hiyo umejitolea hiyo ni kama vile umepanda mbegu moja, hiyo mbegu ikaleta matawi saba, na kila tawi likawa na 100, maana yake 700. Alafu isitoshe Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, wallahu yudha'ifu liman yasha, la ilaha illa Allah. Na Mwenyezi Mungu anafanya nini? Ana multiply. Mwenyezi Mungu huwa anazizalisha kwa wingi zaidi, kwa wingi tele, maradufu anavyotaka yeye. Sasa la ilaha illa Allah. Sasa vipi utakosa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Dhalikum Allahu Rabbul Alamin. Yani Mwenyezi Mungu katika ule wema wako, alafu ule wema wako akaufanya kwanza ni kama wema, alafu kama 700, alafu mara 700, kutokana na imani yako au ikhlasi yako, basi Mwenyezi Mungu ana multiply. Sasa hawafanyi hivyo, wanafanya nini? Wanayutimuna ta'ama ala hubbihi, wakina nani sasa? Miskinan. Sasa nilipozungumzia miskina hapa, tupo kani watu wa usuli hapa, imetajwa miskini, lakini pako miskini na fakir. Sasa unasema mbona fakir kutajwa hapa? Fakir mbona kutajwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemzungumzia mtu kumsaidia ni bora, lakini yuko ambaye anastahili kusaidiwa zaidi. Maana yake ule ambaye anastahili anapaswa kusaidiwa zaidi, ule ni aula kuliko huyo ametajwa miskinan. Yani maana yake anaanza kwa fakiri na anakwenda mpaka kwa miskini sasa, na sio hivyo na kwa wengine tu. Basi sasa hapo anakuwa umeanza kwa fakiri, unakwenda kwa maskini, alafu unakwenda kwa mayatima, unakwenda sijui, unakwenda kwa majirani, unakwenda kwa marafiki. Yani wewe inakuwa wewe unatafuta ni watu. Lakini tena nyingine maajabu, lazima ufahamu kitu kimoja. Mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotenda mema, mfano katika kutoa, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu anafanya kwa sababu ya ikhlasi, basi huwa yeye ndiyo anaenda kumtafuta fakiri, yeye ndiye anaenda kumtafuta maskini. Lakini maajabu za siku hizi unakuta umekaa, ni mfano kidogo, tajiri mcha Mungu huwa anafanya kazi ya masikini au ya fakiri, ama na tajiri ambaye sio mcha Mungu huwa ndio anamngojea fakiri amtafute. Kwa sababu gani? Mfano kidogo, tajiri anakaa fasi yake mpaka unakuja, wallahi bwana, mimi na watoto wangu Tumelala njaa, nisaidie. Anakusikiliza tu. Bwana wallahi kama nisaidia 300 kumsaidia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Kwa nini 500? 500 mbona nyingi wewe? Mimi nachukua 200 hizo. Yaani amekaa chini kwanza, umesikia aibu yake, baada ya kusikia aibu yake hata shida yake hauimalizi yote. Hii inakuwa kwanza umesikia aibu ya mtu mmoja, alafu tena baada ya kusikia wewe una enjoy tu, kisha sasa una kama vile unamcheka, unamsani sasa, alafu kisha unampa sasa nusu. Lakini mcha Mungu sasa, tazama, mcha Mungu huwa ndiye anakimbia sasa, alafu sasa anajibunda usiku, utafikiri mwizi, anajificha, utafikiri sijua na aibu, utafikiri anachokwenda kifanya ni aibu, anajificha, hataki mwingine amuone. Ni nani? Mwenyezi Mungu. Kama vile fakiri na yeye anaenda kwa tajiri, hataki mtu mwingine amuone, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia ya Rabbi nisaidie huyu mtu anisaidie. Sasa huyu tajiri yeye ndiye anafanya kazi ya maskini, anakwenda kumtafuta maskini sasa, anajificha yeye usiku kwa kutafuta ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anakwenda sasa. Si huyu maskini alikuwa anambembeleza tajiri, basi huyu tajiri mcha Mungu anambembeleza maskini, anagonga mlango pole pole. Eba, nani huyo? Ni mimi hapa, ni mimi hapa, nifungulie. Kuna nini? Kwani wewe nini? Ukishafunga mlango unaanza ni siri sasa. Chukua basi, usimwambie mtu. Kwani unanipa hiyo nini? Bwana, hii basi chukua tu, utatumia ndugu yangu, bwana, samahani, nitakurudisha pole pole. Hii ni tajiri mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, ambapo ule ilikuwa umaskini ndio alikuwa anaifanya kwa yule tajiri asiyemcha Mwenyezi Mungu. So unapokwambia yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa miskina, wanawalishiza hao, ni kwamba wao ndio wanakava aibu za watu. Hawataki kusikia aibu za watu. Hawataki kusikia nini? Aibu za watu. Mtu anakuja mcha Mungu anakwambia wallahi na matatizo, basi inshallah matatizo yako ni shilingi ngapi? 500. Basi wallahi niko na 500. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Ningekuwa nazo wallahi ningekuwa. Hiyo ndio inatakikana. Lakini sasa unaenda, unataka ya nini? Wallahi unaona nimelala sasa, unaanza kuchukua siri zake za ndani. Watoto wangu hivi na vile, una enjoy tu. Wewe una enjoy, anakuambia siri zake una enjoy. Hii sio takwa, hii sio ikhlasi. Kwa sababu ikhlasi ndio hiyo kwamba wewe unakava aibu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ambaye atastiri aibu ya ndugu yake Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atamstiri aibu yake siku ya Kiyama. Mtu ambaye atamaliza shida ya ndugu yake Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake siku ya Kiyama. Sheikh, ala tuhibbuna Allah, kwani Mwenyezi Mungu akufanyia hayo? Ndio maana sasa wewe wakati unafanya unatoa nini, umechunga hii ikhlasi yako. Na namna ya kuchunga sio usikilize aibu za watu, na namna ya kuchunga sio uanze kuuliza kwa sababu gani? Kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaanza kuja, bwana ndugu yangu nisaidie. Leo unamsaidia kesho kuja bwana, lakini wewe bwana wewe vipi, wewe umekuja nikusaidia tena wapi? Na wewe vipi lakini wewe katumiki kwa unalalalala wewe mvivu. Kwa sababu huyo umsaidie, unajisaidia. Unajisaidia, haumsaidii huyu, unajisaidia wewe. Sasa leo unajisaidia wewe, ndio maana unaitoa idha kwa kupenda unachokitoa, ni vyote viwili na unavifanya kwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatiman, ama maskini jamani, ama ni mayatima. Sasa ndio jambo limekuja limeshapuuziwa, mayatima tumeshawapuuza. Ukiuliza, je, unajua masikini? Hamna. Unalishiza masikini wangapi? Hakuna. Je, unajua sababu? Hamna. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad anasema man lam yarham la yurham. Hauna huruma, vipi Mwenyezi Mungu anataka kuhurumie? Lakini ukitaka kuhurumia kwanza hurumia. Irham man fil ardi yarhamka man fis samaa. Muhurumie mtu hapa duniani, wahurumie watu wenye hapa duniani, wahurumie vitu viko hapa duniani. Basi aliyekuwa mbinguni atakuhurumia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa farhata, ni furaha iliyoje ikiwa wewe unasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini inaweza kufika unakuta, na sana sana sijui nitazungumzia community yote ya Warundi, mtu unakuta anachukiana na mtu yani, alafu hamsamea, anataka kumsamehe, lakini umefanyia wewe kabisa, amsamea abaya fulani, wallahi hapana, ule bwana tutakutana kwa Mungu. Mpaka mwingine akwambia akiingia peponi aingia motoni, la haula, hauingii peponi, Mungu peponi motoni. Umeona wewe unafanyia mtu, unajifanyia wewe, unajifanyia nani? Wewe. Sasa huyu yatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nisa, wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Na wameacha nyuma yao watoto, basi wamuogope Mwenyezi Mungu kwa yatima jamani, wamuogope Mwenyezi Mungu kwa yatima. Mpaka masahaba ridwanullahi alaihim ilipokuja katika sura Nisa kwamba yani msile mali ya watoto wa yatima mpaka ikiwa wakikuwa wanakuta mali imeisha, mpaka walikuwa sasa wanaokopa. Ilifikia kiwango masahaba wanachukua watoto wao wanawashika na chakula kimewiva, hawakili, wanaacha mpaka watoto wa yatima ndio wanakula, wakishiba ndio wanakwenda kula. Tazama walivyokuwa wanaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuogopa hivyo na Mwenyezi Mungu akahurumia na akateremsha ingine katika sura al-Baqara, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fi din, mkichanganyikana nao sio ndugu zenu katika dini. Lakini wala ndio wanavyogopa. Ila sasa sisi inakuwa vipi? Wala jina yatima wako wapi? Wala tujue unafanana vipi? Wala hakuna mtu anakaa analishiza yatima hata umoja. La ilaha illa Allah. Yani musiba wa musiba wa musiba kwa mtu unaweza kutoa pesa nyingi, lakini unashinda ingalau kutumia mtoto wa yatima ingalau hata dala moja. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man masha ala armalatin, mtu atakaye kwenda kwa nini kwa wajakazi hawa na hapana wajakazi wanania wajane na nani na yatima, akaenda kwa shida zao, basi anakwambia thawabu zake ni kama mwenye nani, mwenye amesimama usiku, sababu mwenye amefunga, na ingine kama mwenye amefunga bila kufuturu. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Lakini sasa imekuja ni matatizo. Bora kidogo unaweza kukuta kuna watoto nyumbani wanaitwa viduma wangapi? Kuna watoto wanaitwa mayatima wangapi? Wayatima wa Kiislamu ndio usiseme. Sikiliza sasa, Waislamu tumefanya nini? Tumekaa hapana kwa Mwenyezi Mungu, yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima. Sasa mtu anasema yatima bwana si wapati, lakini kuna wale watu wametupwa barabarani, nyumbani tunaosema ni viduma. Katika usuli fiqh wale wako na hukumu qiyasan, wako na hukumu ya mayatima. Mithali hana baba hana mama, kakatikiwa na baba na mama, au watoto wa kutupwa barabarani, wote hao wanaingia katika hukumu ya mayatima. Wa asira, asira ni nani? Watumwa. Au wallahi siku hizi hatupati watumwa bwana, siku hizi hakuna watumwa bwana. Watumwa hamna. Sawa, watumwa hakuna, lakini kuna wengine wamesha kuwa na hali hiyo, hali imewafanya kama vile watumwa. Je, ulijitahidi?
One life fish.
Alafu kwa sababu gani sasa? Innama nut'imukum, wanawaambia hapo na bwana, unashukuru wallahi, jazakallahu khair, wewe mtu mzuri bwana, samahani sana. Anaambia la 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 la, innama nut'imukum, hayo mambo yote yote unayosimama bwana, sisi tunakulisheni liwajhi llah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na maneno yetu wasema alhamdulillah, ondoka zako bwana. Ya unaona wallahi nilikuwa nataka kufanya kusikia wewe kula tu hapo matatizo, chukua shekhe, tumia, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana shekhe, wewe bwana ndio bwana bwana, bwana ni Mungu bwana. Wewe bwana, wewe na hii kula ushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi kushukuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum, bwana maisha hatutaki kutoka kwenu. Umeona bwana, jazaan kitu kubadili. Sasa siku hizi na sisi Warundi tutoka tumeshakuwa kama Marekani sasa siku hizi. Tunakwambia bwana yeye you owe me. Yaani unafanyia bwana tunakwambia you owe me. La hawla wala quwwata illa billah. You owe me sasa. Huna umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unaongea you owe me. Sasa umefanya kwa ajili yake huyu mtu. Sasa utapata malipo kwa Mwenyezi Mungu vipi? Ah? Yaani unajua kama innamal a'malu binniyati. Vitendo ni kwa nia, na ikiwa ni kwa nia sio umwambie you owe me, hapana. Wewe unamtendea wema kimaanisha ni kama vile kutomuona wala usimtendea wema, na akirudi kesho unamtendea wema mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana alimuomba akampa, akamuomba tena akampa, akamuomba tena akampa. Alipomuomba ikawa imeisha, akamwambia wallahi ningekuwa niko ningekupa. La ilaha illa Allah. Huyu ndio ukarimu. Na kuna bwana mmoja Bedouin alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana unajua wenyewe mabedo walikuwa wanafoka foka tu habari. Anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njoo unipe bwana. So Muhammad akaangalia, palikuwa wametoka wamepata nini na hizi ngawira hizi. Palikuwa pako nani mambuzi na kabla tunaweza nazo katikati ya milima na milima yeye. Chukua zote, chukua zote. Peleka zote.
Bwana akaenda anaimba kimashairi, anasema jamani, nimekutana na mtu ambaye anatoa haogopi ufakiri, alipofika kijiji chao wenyewe kasilimu. Hiyo ndio waitamuna taama la hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ukiona unafanya hivyo basi ujue ni imani. Na ukiona unavyotoa unamtafuta muhitaji, unahitaji mahitaji yake, hautaki kukumbuka, hautaki kukumbusha, hautaki kupata maneno. Aha, hiyo sasa umepata ikhlas. Al-ikhlas fi al-amal, yani kitendo chote kwa unafanya ukifanya uko na ikhlas ndani. Hapo ndio tunda la pili la iman. Unapo kweli alhamdulillah, ona alhamdulillah Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi hadani li hadha. Mwenyezi Mungu nakushukuru umeniongoza kwa sababu unaona ile tunda la pili unalo. Kwanza unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na humpendi yote kwa ajili ya Mwenyezi yote isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unachukia kufanya machukizo kwa sababu unajua utamuudhi Mwenyezi Mungu. Hiyo ni tunda la kwanza, ni tendo. Ya pili unakuwa na nini? Ikhlasu fil amal, unakuwa na nini? Na ule yani upwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani unamkusudia Mwenyezi Mungu peke yake vitendo vyako vyote. Atatu, tunda la tatu, ataalluqu bil akhirah والزهد في الدنيا. La ilaha illa Allah. Ataalluqu bil akhirah, yani unajikuta unatumia mtu anapo ataalluqu yuallaq na mtu amening'iniza, yani maana yake utakuta umejihusisha nini? Bil akhirah, mambo yako ni akhira. Lakini sio kwamba umesema ni kwa ajili ya akhira eti usitumike dunia. Hapana, kwa sababu dunia inaandaa akhira, dunia ndio tiketi ya akhira. Yani unatumika biljid, kwa nguvu, kwa jitihadi, kwa bidii zote, na ukipata basi unaanza kwanza kufanya nini? Unazitumia hizo umepata kwa ajili ya akhira. Ikiwa ni mtengeneza magari, unatengenezea magari watu, akija maskini hana pesa, unamsaidia, unamtengenezea. Ikiwa ni mwenye kutoa biashara, ni mwenye kuuza chakula, wanakuja watu na hapa, akija maskini hana pesa, anakula chakula. Umeona bwana? Ile atahalluq fi al-akhirah. Na zile pesa unapata tena, unatoa zaka, unatoa sadaka, unasaidia, unauza familia yako, unaiweka pasi moja, unaunganisha familia. Yani unakuta mambo yako yote yako yameshikamana na kiakhira. Wazoto fi dunia, na kuipa nyongo. Nyongo nini maana yake? Nyongo maana yake kutojali, kutoijali dunia au kutoitia mbele dunia. Sio kwamba kutoitia mbele dunia ndio maana yake maana hutotumika. Hapana, unatumika, lakini dunia haiko ndani ya moyo wako, iko kwenye mikono yako. Unazipata, unazijerea, unasaidia nini. Wakija watu wanasema la ilaha illa Allah, subhanallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie, unasaidia. Hii ndio zuhudi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hii wama hadhihi alhayatu ad-dunya, na haikuwa maisha haya duniani illa lahu wa lahib. Illa lahu, lahu ni vipumbazo, wa laib na mchezo, kipumbazo na mchezo. Na kitu cha kupumbaza kinafanya vipi? Wewe unapata kupumbaza alafu ukiondoka hauchukui kitu. Alafu tena nini? Walaibu na mchezo. Basi ndio tunapata. Unakuwa sasa wewe umekifahamu hiyo, unafahamu Mwenyezi Mungu aliyezungumza katika sura Al-Kahf, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Hakika tumejalia mambo yako kwenye dunia zinatan laha, pambo la dunia, sio pambo la mwanadamu. La ilaha illa Allah. Sio kwamba zinatan lahu, laha ad-dunya. Ndio maana unazaliwa tunaziko uchi, na tukiondoka sasa tuko utajiri mkubwa sana, unatoka na kipande na kipande chake wamekufunga funga kipande cha shuka cheupe hapo. Yani maana yake hapo sasa ni hatari, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema sasa mstiri. Kinyume na hivyo tungeenda vile vile, na kila kipande watu wanajipigania. Sasa unatumika unalindikiza tu kwa ukifa tu Familia wanaanza, kaka yako anasema na bwana zile yale makoti ya bwana kaka yako wapi bwana? Na hivi viatu vyangu navyo vitamtosha kweli, vinafiti vizuri Ismail, hivi viatu vinanifiti vizuri ha? Ameshaanza kujipima na vimeondoka. Ikiwa ni mke umemwacha nyuma, akiolewa tena anambia nilikuwa na makoti hapa ya mume wangu naweza kufanya na kupendeza. Anavaa mwanaume mwingine, zinatan laha. Sasa ukishafahamu hivyo, ukishafahamu hivyo unakuwa katika wale walisema talaqu dunia, waliacha dunia. Lamma nadharu fiha, walipoona wakaangalia pale wakaangalia dunia, laysa lilhayyi sakana, hakuna maisha kwa mtu mwenye kuishi dunia. La ilaha illa Allah, ja'aluha lujjatan. La ilaha illa Allah. Sasa ndio unaitizama dunia umefahamu hivyo. Mwenyezi Mungu anakuambia inma wama hadhihi alhayatu dunya, na haya maisha. Sasa alafu hii ma inakuja hapa inakuonyesha ni nafyo na inakuwa istithna, inakuonyesha hii dunia haisio kitu kingine, ni vitu viwili. Ni kitu gani? Lahwun wa laibun, kupumbaza shekhe. Hata mwenyewe kusomeka, mtu anaweza kukaa Marekani uko na miaka 20, wewe unasema unaona umekaa miaka mingi kama sina tatizo ndio imekuja kutoka kwa airport. Na wale wengine wako baba mimi naona mwaka ndio imetoka pale Kenya Egypt wa. Na unaona kama ndio umekuja hapo, lakini siku moja umetoka kwa transit Egypt, sasa huko hapo. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu atakapouliza mmeishi duniani, mmeishi gani, wanasema yauman au ba'da yaum, tumeishi siku au baada ya siku. Sababu haya maisha ni kipumbazo na kupambazika shekhe. Ikiwa siku moja kwa Mwenyezi Mungu alfa sana ni miaka 1000 mimma ta'udun, katika hesabu tunayoifanya. Je, unaweza kujifikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mpaka kaondoka, maana yake pamepita siku moja na nusu. Sasa siku moja na nusu, yani siku moja na nusu, ila bado sasa tunapigana. Sasa tunapigana sababu zile zile mali zile zile, miti ile ile, ardhi ile ile, walikuja wakaiacha, walikuja wakaviacha wote hao, na sisi ndio vile vile, na bado vinatudanganya, tunapigana navyo, utafikiri tumeshikamana navyo, utafikiri tuenda navyo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahu fa'alaykum bita'alluq bil akhirah. Yani ukishajua hii, hakuna nafasi nyingine kukimbilia isipokuwa ni kufocus kwenye akhirah. Inna ad-dar al-akhirah, na hakika la ilaha illa Allah, maisha ya akhira, hakika nyumba ya akhira au maisha ya akhira, la hiya alhayawan, ndio yenye kudumu, yale ndio yenyewe. Lau kanu ya'lamun, hivi walikuwa wanajua. Wewe mwenyewe hesabu kwa babu yako hauna, babu hakuna, mchongo amekwenda. Tizama mtoto yako Burundi, watu wanakufa usiku na mchana. Tizama mtoto yako hapa anakufa, hauyaoni kwa ukiwa sisi kwa dada na sisi tuko hai. Hapana, ni kwa sababu wakati wetu bado hujafika, na ukiza tunaondoka. Ile tunapigana, tunachukizana watu, tunawakataa watu, lakini utakaa miaka mingapi? 40, 50, 100, 200, 300, unakufa. Na kama yeye ingelikuwa mwenye kuua anajua kama atakufa hangeua. Ingelikuwa mwenye kuwa na mali anajua kama siku na siku atakuwa masikini, hangekuwa na nyimana. Ingelikuwa mwenye afya na mwenye afya na nguvu zake anajua kwamba kuna siku atakuwa mdhaifu, hangekuwa anakataa kumsaidia mwenye sikuwa na nguvu. Ingelikuwa mtu mwenye ana watoto, ana mke na watoto, ana mali, anaona mayatima na anajua siku moja ataacha watoto wake, angekosa kusaidia mayatima. Lakini hii yote mpaka kufahamu kwamba yani hayatu dunia, maisha ya dunia, laibun wa lahwun, vitu viwili, laibun wa lahwun, laibun wa lahwun, kipumbazo na nini ya mchezo. Hii ndio tunda la pili. Ama tunda la tatu, atahalli bimakarimi al-akhlaq. Ya subhanallah, atahalli bimakarimi al-akhlaq, yani wewe unakuwa wewe umejifanya peke yako, unajihusisha tu na vitendo vizuri, tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama sikutumwa isipokuwa ni kutimiza akhlaqi njema, tabia njema, kuishi na watu vyema, majirani vyema, Waislamu vyema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na ulimi wake, maneno yake na mkono wake, maana vitendo vyake. La ilaha illa Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wengine hadithi, khairukum anfa'u an-nas, mbora wenu mwenye kuwafaa watu. Anafaa watu, huyo ndio mbora wenu. Sasa vitendo vyema inakuja vipi? Watu na wasiri kwa ulimi wako, au wasiri isipokuwa mazuri. Watu na wasiri kwa vitendo vyako, na anayekuja kwako anakuja ameshikwa vizuri, ndio niko sawa salama kabisa, anatoka ameridhia. Mtu akija kwako hatamani kutoka. Lakini sasa maajabu, sisi tumekuwa ni watu ambao kafiri akija kwetu anakimbia, Muislamu akija kwetu ndio kabisa, jamaa yako akija ndio ni nimejua ni maadui. Hizi tabia tumezitoa wapi ya Rabbal Alamin? Makarim al-akhlaq, tabia njema. Kitu cha kwanza kinakuja ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Fath anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. La ilaha illa Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika kitabu chake amekianza Bismillahi Rahmani Rahim, majina mawili ya rahma. Sasa na wewe ukitaka kuwa na tabia njema, kwanza uwe na huruma, uwe na huruma. Sio kuwa na huruma akhlaki njema haziji. Maana patakuja ni kiburi, patakuja kujiona, kujigamba, kujipa majina, kudharau, vyote vitakuja. Lakini ukiwa na huruma, basi huruma inasajilia zile tabia nzuri zote zitakufuata. Utajikuta umekuwa mkarimu, utajikuta umekuwa msema wema, utajikuta ni msema kweli, utajikuta hutaki waudhi watu, utakuta zote zote zinakuja. Lakini nini kina nini? Alladhi yajlibuhu arrahma, ruhamau bainahum, ruhamau bainahum, walikuwa na huruma kati yao. Na ndio maana masahaba tangia dunia kubwa mpaka hivi, mpaka itakapotanduliwa, watu kama masahaba ni vigumu kupatikana kwa sababu ruhamau bainahum. Makarim al-akhlaq, ukitaka kwanza makarim al-akhlaq, ya kwanza huwa na huruma. Ukimwona mtu ambaye umemlingania hataki kusikia swala, yule bwana hataki kusikia yule, Mungu atalisoma lile. Unakuwa na huruma, ya Rabbi muokoe huyo mtu, na Mwenyezi Mungu okoe. Unakwenda tena unamlingania, anakataa, utizama shida nazo na kumlingania, unamaliza shida zako unamlingania. Hii ndio huruma, hii ndio huruma. Aliyeshiriki bwana, ile msiliambie bwana, hapana. Au unaona mtu atuke yule mvivu atumike, ataota bwana, ataliona jiji bwana, atalijua jiji huyo, ataona jua litamotea. Hiyo sio nani, sio huruma, sio akhlaki njema. Tena akhlaki njema unajitenga mbali na kuwatia aibu watu. Ukianza kuwatia aibu watu, utakuta unawadharau, utakuta unawasengenya, utakuta umewateta, utakuta umewazuia, umesema uongo, utakuta umekuwa jasusi, utakuta kwa tabia ndio mbaya yote hiyo. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nisa, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulima. Mwenyezi Mungu hapendi watu kwenda kutiana aibu. Kwa unamtangaza mtu kumtia aibu hata kama ana makosa, hapana. Illa man dhulima, isipokuwa ile aliyedhulumiwa. Ndio makarim al-akhlaq hiyo. Kwanza una huruma na watu, pili huwatia aibu, tatu kila mtu unamuonyesha kwamba unamjali. Hiyo ndio nani ya tatu. Naona leo niweze kusimamia hapo kwa sababu naona bado dakika saa 11 wakati umerefa. Inshallah tunaweza tukaendelea siku nyingine. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Inshallah tukipata swali inshallah. Tafadhali. Angalie.
Naam Sheikh, barakallahu fika.
Inshallah.
Naam. Leo tumepata faida kabisa inshallah. Kwa hiyo nafungua line, ningependa kuwafahamisheni kwamba yule ambaye yuko pembezoni kwake kuna kelele, ningeomba aweke simu yake kwenye mute ili tupate kuelewana vizuri inshallah. Na mwenye swali inshallah karibisha katika wakati huu inshallah.
Kama hakuna swala nafikiri tumemaliza sasa.
Muda kidogo, labda wanaweza kuwa na maswali, labda dakika moja mbili inshallah. Laini ziko wazi, laini zenu ziko wazi inshallah, wenye swali anakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Omar, Sheikh Hussein anazungumza. Kwanza kabla yote napendelea nitoe shukrani zangu kwa ndugu Bwana Karorero, masha Allah. Namwombea kwa Allah na sote kwa ujumla aweze kumbarikia katika mafunzo ambayo ametulea,
Sisi wote Allahumma amin.
na sisi wote tuwe daima tunaelimishana, alhamdulillah.
Tenge kumatengi. Allahumma amin.
Naam, nilipendelea tu kutoa shukrani na katika wakati kujazia tu labda masha Allah si swali, ni taaliki kidogo katika aliyozungumza, miongoni mwa mada muhimu sana ambayo kaizungumzia, masha Allah, Allah mlipe kila khairi.
Barakallahu.
Amezungumzia mada yani thamaratul iman au min fawaid iman, katika faida au matunda ambayo mtu anayapata wakati imani yake inakuwa imekaa imara. Allah tujalie katika hao insha Allah.
Allahumma amin.
Katika siku nilikuwa nimejaliwa alhamdulillah kufuata shekhe wangu, ni kwamba nilikuwa nimejaliwa kuzungumzia kisa cha huyu sahaba, na leo nipendelea tu katika kuashiria imani na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, wale watu wa saba ambao watajaliwa kuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama.
Allah. Naam. Insha Allah.
Naam, katika watu saba ni kwamba Allah Mtume kazungumzia warajulani tahaba fillahi, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yaani leo kuna fujo.
Na alhamdulillah Sheikh wangu umeizungumzia vizuri sana, wakati watu wanapendana kwa ajili ya Allah huwa kuna zile samarat alhubbu fillahi subhanahu wa ta'ala, yani matunda yanapatikana baada ya watu wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama Allah ametuambia kwamba na hao wawili watakuwa chini ya kivuli chake, bila shaka ni jambo lizuri wakati tunapokuwa tunajuliana hali, tunapendelea kujua ndugu yangu anaendelea vipi na mimi niko wapi, nijitahidi kuweza kumfuata kwa ajili ya Allah.
Allahumma ij'alna minhum.
Basi nimependelea tu kwa hilo bila kutoa visa, nipatie watu wengine nafasi, yani watu mapenzi kwa ajili ya Allah yazidi kudumu, ili Allah labda atatujalia katika hao insha Allah yawm al-qiyama. Amin.
Allahumma amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Hayakumullah.
Wa alaykum.
Naam. Naam, laini bado zingali wazi inshallah kwa yule yeyote ambaye ana swali karibishwa. Na watu la asri nataka kuingia kidogo.
Naona hakuna swali Sheikh.
Naona watu wamefahamu na wamefaidika zaidi inshallah. Kabla ya kumalizia, nilikuwa naomba ni kwamba tafuteni nitakupigia simu baadaye tuzungumze yale maswali ya kuhusu fiqh sunna ambayo alizungumzia naona Sheikh Mazaurabu amenipa taarifa.
Naam.
Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu inshallah baadaye.
Inshallah. Inshallah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا.
Amin.
اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
Amin. Amin.
وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.